بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فقد فاز المتقون. يا معشر الحاضرين، baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala al-allamatu Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, fa idha qila laka ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها؟ فقل معرفة العبد ربه، فقل معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم. Bila shaka sio? Tayib. Anasema Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, fa idha qila lak, basi pindi utakapoambiwa, fa idha qila laka, basi pindi utakapoambiwa, mal usulu thalatha, ni ipi misingi mitatu? Mal usulu thalatha, ni ipi misingi mitatu? Allati, ambayo, yajibu ala linsani, ni wajibu kwa mwanadamu, maarifatuha, kuifahamu. Fa idha qila laka, basi pindi utakapoambiwa, mal usulu thalatha, ni ipi misingi mitatu, allati, ambayo, yajibu ala linsani maarifatuha, ni wajibu kwa mwanadamu kuifahamu. Kuna misingi mitatu ambayo ni wajibu kila mtu aifahamu. Wa hadha huwa aslu alkitab, na hii ndiyo asili ya kitabu, misingi hii mitatu. Walidha samma sheikhu kitabahu al-usulu thalatha, na ndio maana Sheikh ameita kitabu chake kwa jina la al-usulu thalatha. Anasema faqul, basi sema, ma'rifatul abdi rabbah, ni mja kumtambua Mola wake, wa dina, na dini yake, wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, na mtume wake Muhammad, sala na salamu zimwendee. Kwa mtu kumtambua Mola wake, huu ni msingi wa kwanza. Msingi wa pili, mtu kumtambua nabii wake. Msingi wa tatu ni mtu kuitambua dini ya Uislamu. Kwa hiyo hii ndio misingi mitatu ambayo anahitaji Sheikh. Katika nafsi zenu imekujaje? Wa maarifatu dini alislami bil adilla, au imekuja hivyo? Imekuja maarifatu wa dinahu, sio wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Na baadhi ya nafsi zimekuja maarifatu dini alislami bil adilla. Sio kusoma hivyo? Jawali. Naye amekusoma, umekuta wapi? Bahati hiyo sio kukuta sehemu. Hujawahi kuikuta? Umekukuta kwenye aqida islamia. Haya. Kwa kuna baadhi ya vitabu wameandika maarifatu dini alislami bil adilla. Tayib. Kwa hapa imetajwa misingi mitatu ambayo lazima kila mja aifahamu. Na imekuwa ni misingi kwa sababu ni maswali ambayo mtu ataulizwa kaburini.
Man rabbuk wa ma dinuk wa man nabiyuk. Haya ndio maswali matatu ambayo zimethibiti athari kwenye hayo, ima wa ma qiblatuka wa ma imamuka wa man ikhwanuka. Haya maswali hayajathibiti katika nasi kwamba utaulizwa pale kwamba man nini, ma qiblatuka wa ma imamuka wa man si nani wa man si nani, kwamba faqul alkaabatu qiblati almuslimuna ikhwani, kwa maana ufanya watu wa talaqini. Haya maswali mengine hayajathibiti, yaliyothibiti ni matatu. Mtu ataulizwa an rabbihi wa dinihi wa nabii, kuhusiana na Mola wake na dini yake na nabii wake. Kwa hiyo utaulizwa man rabbuka, nani Mola wako? Kwa jawabu lako litakuwa ni rabbi Allah au Allahu rabbi, au kama atakavyokusoma. Pia utaulizwa dini yako, pia utaulizwa kunako Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwelewa vizuri eh? Tayib. Haya ni mas'alatun adhima wa usulun kabira, ni masala, ni jambo kubwa na ni misingi mikubwa, kwa sababu hii ndio misingi mitatu ambayo lazima kila mtu aifahamu. Liannaha hiya al-usulu allati yusalu anha al-mar'u fi qabri idha dufina wa tawalla anhu ashabu, ndiyo misingi mitatu ambayo ataulizwa mtu kaburini pindi atakapozikwa na watakapomwacha watu wake. Atahu malakani faaqadahu fasalahu man rabbuka wama dinuka waman nabiyuka, watamjia malaika wawili watamkalisha na watamuuliza nani mola wako, ipi dini yako, nani mtume wako. Muumini atasema rabbi Allah wa dini lislam wa nabii Muhammad. Muumini atasema kwamba mola wangu ni Allah, dini yangu ni Uislamu na nabii wangu ni mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa amma almurtab au almunafiq fayaqul ha ha la adri. Ima mtu ambaye kafir, munafiq, muovu, fajir atasema ha ha la adri. Yani ha ha ni tamko la kuonesha anababaika. Atasema sijui. Sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultu, kipindi niko hai duniani niliwasikia watu wakisema kitu na mimi nikasema, lakini nini Mola wangu mimi sijui. Kwa hiyo kuna ulazima wa mtu kumjua Mola wake, na unapomtambua Allah subhanahu wa ta'ala utapata taufiki ya kujibu endapo utakapotekeleza yale ambayo umeyasoma. Ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu amtambue Allah subhanahu wa ta'ala na atekeleze zile haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika pia mtu ataulizwa kunako dini yake, ambayo dini yake ni dini ya Uislamu. Walislamu huwa alistislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa walbaraatu min ashirki wa ahli. Uislamu maana yake ni alistislamu lillah, ni kujisalimisha kwa Allah bitauhid, kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, walinqiyadu lahu bitaa, na kujifungamanisha kwake kwa kumtii, walkhulusu min ashirki, na kujiepusha na shirki, wa ahlihi, na watu wake. Huu ndio maana ya Uislamu. Kwa hiyo mtu anapoulizwa kuhusiana na Uislamu, awe matendo yake yamesadifu taarifu hii kwamba yeye amempwekesha Allah katika maisha yake na amejifungamanisha na Allah katika kumtii anapokuwa pamoja na watu, pia anapokuwa katika faragha. Je, unakuwaje katika faragha zako? Unapokuwa peke yako, hakuna anayekuona, Uislamu una usadifu katika maeneo hayo. Walinqiyadu lahu bitaa walbaraatu min ashirki au walkhulusu min ashirki, na kujiepusha na shirki wa ahlihi, na watu wake. Kwa Uislamu utasadifiana itakapokuwa mtu ameingiza katika amal taarifu hii. Kadhalika pia wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na msingi wa tatu ni mtu kumtambua mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadha huwa al-aslu thalith wa huwa ma'rifatu al-insani nabiyahu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wa tahsulu bidirasati hayati nabii sallallahu alaihi wasallam wa ma kana alayhi min al-ibada wal akhlaqi wad da'wati ila Allah azza wa jalla wal jihad fi sabilillah wa ghairi dhalika min jawanibi hayatihi alayhi salatu wassalam. Kwa huu ndio msingi wa tatu wa mtu kumjua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hili hupatikana kwa kumsoma na kuyasoma maisha yake na yale aliyokuwa nayo katika ibada, katika tabia, katika da'wa, katika jihad na mengine katika hayo, katika yenye kueleza maisha yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo inaonekana mtu amtambue mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hapa hapa ndani leo kama tunamuuliza mtu, hebu taja majina ya mtume wako sasa, kwa majina lake yeye, jina la baba yake, jina la babu yake, babu yake tena, babu yake tena, taja, mtu ajui. Kazaliwa wapi, watu hawafahamu. Ameishi miaka mingapi, watu hawajui. Amezaliwa mwaka gani, watu hawafahamu. Amefariki mwaka gani, watu hawajui. Alikuwa na watoto wangapi, watu hawajui. Taja majina ya watoto wake, wa kiume wangapi, wa kike wangapi, alikuwa na wake wangapi, wangapi wamemzika, wangapi amewazika kwa mikono yake. Haya ni mambo ambayo watu wengi hawayajui, na haya ni machache tu katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo mengi zaidi ya hayo. Kwa hiyo ikiwa ufahamu, basi jua kwamba bado hujamjua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa ufuatilia darasa hii vizuri ili uweze kumjua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tayib, tuanze na aslu awwal, msingi wa kwanza. Fa idha qila laka man rabbuka, utakapoambiwa nani mola wako, msingi wa kwanza huo. Aljawabu anasema faqul rabbi Allah, sema mola wangu ni Allah, alladhi rabbani, ambaye amenilea. Mola wangu ni Allah ambaye amenilea. Naam, Allahu rabbak fi batni ummik, Allah amekulea katika tumbo la mama yako. Itakapokuwa arhamun nas, watu wenye huruma, walishindwa kukuletea wewe msaada wa chakula na hewa ya kupumulia, Allah subhanahu wa ta'ala akakulea katika kipindi kama hicho, hakuna wa kusaidia, hakuna wa kukuletea chakula. Allah akajalia vifaa au vitu katika tumbo la mama, ukawa unakula na ukawa unapumua, unapata hewa. Ndiyo huyo huyo Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa aliweza kukulea maeneo kama haya, hawezi kushindwa kukulea kipindi ambacho unaweza vyakula unaviona. Kipindi kile ulikuwa huoni kitu, sasa hivi waviona, watembea wakutana navyo, watu wauza, wafanya kadha. Ikiwa aliweza kukulea kipindi kile, hawezi kushindwa kukulea ukiwa upo hai katika dunia hii. Kwa Allah ndiyo Mola wako ambaye amekulea. Kwa hiyo jawabu lako ni Rabbi Allahu alladhi rabbani, Mola wangu ni Allah ambaye amenilea. Wa rabba jamii alalamin, na amewalea walimwengu wote, bini'amihi, kwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala neema zake ni kubwa, rahma na neema ni kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima hilo utambue kwamba Allah ndiye aliyekulea wewe na aliyewalea watu wote. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema ni zake Allah, Mola mlezi wa viumbe vyote. Kwa warabba jamia alalamina bini'ami. Anasema rahimahullahu ta'ala, wa huwa maabudi, na yeye Allah ndiye mwabudiwa wangu. Laisa li maabudun siwahu, sina mimi mwabudiwa asiyekuwa yeye, sina. Hakuna yeyote kwako wewe ambaye utakiwa muabudie isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Utakaposwali fasalli li rabbik, utakapochinja wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako, chinja kwa ajili ya Mola wako. Ukifunga saumu yako ijalie lillahi tabaraka wa taala. Ukitawakali mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo mengine kama hayo. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, na jielekezeni, jinyenyekezeni kwa Mola wenu na mjisalimishe kwake katika kila ibada na katika kila amali. Kwa hiyo anasema sina mimi mwabudiwa isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye Mola wa walimwengu wote. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah aliposema alhamdulillahi rabbil alamin, Suratul Fatiha aya nambari 2. Sifa zote njema ni zake Allah, Mola wa walimwengu wote.
Kisha anasema wa kullu man siwa Allahi, wa kullu man siwa Allahi, na kila ambacho kisichokuwa Allah. Wa kullu, na kila, man siwa Allahi, asiyekuwa Allah, na kila ambaye asiyekuwa Allah, au na kila ambaye isipokuwa Allah, na kila ambaye si Allah, alamun, hicho ni kilimwengu. Kilimwengu mnajua maana yake? Yaani ukimtoa Allah kingine chote ni kilimwengu. Umeelewa eh? Wa kullu man siwa Allah, na kila asiyekuwa Allah, alamun, ni kilimwengu. Kama ni binadamu sema ni mlimwengu. Wa ana wahidun, na mimi ni mmoja, min dhalika alalami, katika hao walimwengu, ndo alamin, walimwengu, rabbil alamin, mola walimwengu wote. Umeelewa eh? Wa ana wahidu min dhalika alalam, na mimi ni mmoja katika hicho, katika huo ulimwengu. Umeelewa hapo eh? Tayib. Kwa hiyo cha msingi kutambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye peke yake na ndiye mwenye kustahiki ibada. Umeelewa eh? Wa haqqu Allahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, na haki za Allah kwa waja ni wamwabudu na wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na jambo lolote. Fa idha qila lak, basi pindi utakapoulizwa, bima arafta rabbak, kitu gani kwa kitu gani umemtambua Mola wako? Fa idha qila laka bima arafta rabbaka, utakapoulizwa, basi pindi utakapoulizwa, utakapoambiwa kwa kitu gani umemtambua Mola wako, faqul, basi sema, biayatihi, kwa dalili zake, wa makhluqatihi, na viumbe vyake. Umemtambua Allah kwa dalili zake na viumbe vyake. Wa min ayatihi, na katika dalili zake, al-lailu wan-naharu, ni usiku na mchana, washamsu walqamaru, na ni jua na mwezi. Hivi ni katika viumbe vya Allah subhanahu, ni katika dalili za Allah subhanahu wa ta'ala, al-lailu wan-nahar, ash-shamsu wal-qamar, usiku na mchana, jua na mwezi. Wa min makhluqatihi, na katika viumbe vyake, as-samawatu sab'u, ni mbingu saba, wal araduna sab'u, na ardhi saba, waman fihin, na vilivyomo ndani ya hivyo. Vilivyomo ndani ya mbingu ni katika viumbe vya Allah, ni viumbe vya Allah vyote, na vilivyomo ndani ya ardhi ni viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala vyote. Kwa vilivyomo ndani yake, wama bainahuma, na vilivyomo katikati ya mbingu na ardhi. Hapa katikati pia kuna viumbe vinaishi, vyote ni vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Umeelewa vizuri mpaka hapo eh? Naam. Na ndio maana mmoja katika washairi akaimba, wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid, na katika kila kitu kwake yeye ni dalili kinachoonyesha kwamba yeye ni mmoja, Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu kimtazama ngamia namna anavyoishi, wa ila al-ibili kaifa khuliqat, mtu atizame ngamia ameumbwa vipi. Ngamia ameumbwa maumbo ya ajabu, ngamia ameumbwa maumbo ya ajabu. Ni kumsoma ngamia unafahamu kaumbwa vipi, lakini hatuwezi kutaja kwa sababu si mnasaba. Kwa hiyo miongoni mwa dalili za kuwepo Allah ni usiku na mchana, kadhalika pia ni jua na mwezi na mbingu na ardhi. Anasema rahimahullahu ta'ala, wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya hilo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa min ayatihi, na katika alama zake na katika dalili zake za kuweza kuwepo yeye Allah subhanahu wa ta'ala, al-lailu wan-nahar, ni usiku na mchana, washamsu wal-qamar, na ni jua na mwezi. Na katika dalili za kuwepo Allah ni usiku na mchana na jua na mwezi. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, la tasjudu lishamsi, basi msisujudie jua. La tasjudu lishamsi, msisujudie jua. Wala lilqamari, wala msisujudie mwezi. Wasjudu lillah, na msujudini kwa ajili ya Allah, alladhi khalaqahun, ambaye ameviumba hivyo. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa kweli nyinyi yeye tu mnamwabudu. Ikiwa kweli nyinyi yeye tu mnamwabudu, basi msisujudie kingine isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu leo wanaacha kumsujudia Allah, wanasujudia dalili za kuwepo Allah. Umeelewa eh? Kuna watu Wanaacha kumsujudia Allah, wanasujudia dalili za kuwepo Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuta mtu anaomba jua, jua ni dalili ya kuwepo Allah. Kwa anaacha kumsujudia Allah, anasujudia ile dalili ya kuwepo Allah, kwamba hii baada ya kumsaidia kumjulisha kwamba Allah yupo kwa kuzingatia ile, cha ajabu anaisujudia. Angalia namna gani mwanadamu alivyopindukia katika uovu na tagha na dhulma, anamdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Umeelewa eh? Tayib. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, hakika mola wenu ni Allah. Inna rabbakumullah, hakika mola wenu ni Allah, alladhi, ambaye khalaqa as-samawati wal arda, ameumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika muda wa siku sita tu mbingu na ardhi zimekamilika. Sittata ayami, kwa muda wa siku sita. Allah hakushindwa kuumba mara moja au kuumba siku moja, la, bali ameumba siku sita ili wanadamu wapate mafundisho kwamba wanatakiwa mambo yao wafanye bitaani, kwa upole na utulivu. Fanya mambo kwa utulivu, kwa utulivu na upole. Hamna lazima kwamba kila kitu ha? Na ndio maana hata ibada ya swala Allah kaweka vipindi, waswali swala hiyo wapumzika, wakaa saa ngapi ndio kuswali tena, wapumzika, wakaa, ili mafundisho haya kwamba fanya mambo kwa utulivu. Umeelewa eh? Naam. Kwa angeweza tu labda Alhamis na Jumatatu zilizosoma angezifunganisha, lakini akiweka Jumatatu unafunga, unapumzika, Alhamis unakuja. Ni mipangilio ya Allah. Hii ni sunnat Allah allati qad khalat min qablu wa lan tajida li sunnati llahi tabdila. Hii ni mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ameumba kwa muda wa siku sita, thumma stawa ala al-arsh, kisha akakaa juu ya arshi. Yughshi al-laila an-nahara yatlubuhu, akawa anafanya kazi hizi, yughshi al-laila an-nahara, akawa anafunika usiku kwa mchana, usiku kwa mchana, mchana kwa usiku. Yatlubuhu haditha, wenye kufuata kwa haraka zaidi. Anafunika usiku kwa mchana, wenye kufuata kwa haraka zaidi. Baada ya kuja usiku haraka wanakuja mchana, na baada ya kuja mchana haraka wanakuja usiku. Na mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndio sunnat Allah. Huo ndio mpangilio wa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaelewa eh? Naam. Washamsa walqamara wan-nujuma, na jua na mwezi na nyota, musakharatin biamri, vyote hivyo ni mudhallalatin biamri, yani vimedhalilika kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Au unaweza kusema pia vinafanya kazi kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Umeelewa eh? Kwa maana viko chini ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema ala lahul khalq, tambua ya kwamba lahul khalq, vyake yeye viumbe. Ala lahul khalq, tambua kwamba chake kwake yeye, vyake yeye kuumba, kuumba ni kwake yeye. Wal amru, na amri ni yake yeye. Tabarakallahu rabbul alamin, ametakasika Allah mola wa walimwengu wote. Ametakasika Allah mola wa walimwengu wote. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, katika aya hii tumejifunza mambo manne. Jambo la kwanza tumejifunza kwamba anna Allaha khalaqa hadhihi almakhluqat alazima fi sittati ayami walau shaa la khalaqaha bilahdha walakinahu rabata almusabbabati biasbabiha kama taktadhihi hikmatihi, kama taktadhihi hikmatuhu. Anasema inna Allah, tumejifunza jambo la kwanza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe hivi vyote vikubwa kabisa kwa muda wa siku sita tu, na lau kama angetaka angeviumba kwa lahdha. Lahdha ni muda mdogo tu wa kupepesa jicho, angeviumba vyote, lakini Allah amefanya hivi kwa sababu maalum. Jambo la pili tumejifunza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala istawa ala al-arsh, amekaa juu ya arshi, amekaa juu ya arshi, amekaa huko juu ya arshi kwa namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyoendana na yeye. Arshi ni kiumbe kikubwa kuliko viumbe vyote, ndio arshi, kikubwa kuliko mbingu, kikubwa kuliko ardhi, lakini cha ajabu iko huko juu pia. Umeelewa eh? Ndio arshi. Kwa Allah yuko hapo na yuko hapo kwa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anastahiki yeye kuwepo hapo, kama yaliku bijalalihi wa adhamati. Jambo la tatu, annahu yughshi al-laila an-nahar. Tuko sawa eh? Allah subhanahu wa ta'ala anafunika usiku na Mchana, kwa maana yaj'alu al-laila ghishaa lin-nahar, anafanya usiku kwamba ni shuka ya mchana. Ndio maana yughshi al-laila an-nahar, anafanya usiku kwamba ni shuka ya nini? Ya mchana, kwa maana usiku unakuja kuufunika mchana ili watu wapumzike. Naelewa vizuri mpaka hapo eh? Naam, hii ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa fahuwa kathaubi, anasema Sheikh Ibn Uthaymeen akitafsiri maneno haya, anasema fahuwa kathaubi, basi huo usiku ni kama vile nguo. Tuko sawa? Ni kama vile nguo ambaye unakuja kuifunika mchana. Lakini jambo la nne tunalojifunza hapa ni kwamba jaala shamsa wal qamara wan nujuma mudhallalatin bi amri, amejalia mchana, amejalia jua, mwezi, nyota, vyote hivi ni vyenye kudhalilika kwa kufuata amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tano ni ukubwa au ueneaji wa ufalme wake na ukamilikaji wa utawala wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema warabbu huwa almabudu, na arrabu, yani tukisema arrabu mlezi, maana yake ni mwenye kuabudiwa. Wadalilu, na dalili qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya ayuha nnas, enyi watu, ibudu rabbakum, muabuduni mola wenu. Dalili ni kauli yake Allah aliposema ya ayuha nnas, enyi watu, ibudu rabbakum, muabuduni mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni. Muabuduni mola wenu ambaye amekuumbeni, walladhina min qablikum, na waliokuwa kabla yenu, kwa maana ametuumba sisi, kadhalika amewaumba waliokuwa kabla yetu, min al-abai wal ajdad, katika mababa na mababu wote wameumbwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo inatakiwa tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema mwabuduni Allah la'allakum tattaqun, huenda nini mkafanikiwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukifanikiwa kumcha Allah unapata zawadi. Zawadi gani? Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa. Wacha Mungu wamefaulu pata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hadaiqa wa a'naba, wana mabustani na mizabibu watapata katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Matunda mbalimbali watayapata katika janna ya Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa hiyo mwabuduni Allah, huenda mkawacha Mungu mkaingia katika huo ufaulu. Kwa hiyo mwabuduni Allah alladhi, Allah ambaye jaala lakumul ardha firasha, amekujalieni ardhi kwamba ni tandiko. Sema kule firash ni godoro, sio? Katika lugha tulisoma hapa tandiko. Jaala lakumul ardha firasha, amekujalieni nyinyi ardhi kuwa ni tandiko. Tuko sawa eh? Wasamaa binaan, na mbingu kuwa ni jengo. Ardhi ni tandiko na mbingu ni jengo. Umeelewa eh? Allah subhanahu wa ta'ala amefanya hivyo. Allah anasema mimi nalala nje, kuna nalala nje bwana. Ushatandikiwa ardhi, mbingu ushawekewa paa kule, piga tu usingizi. Allahu almusta'anu alayhi. Kwa hiyo wasamaa binaa, na mbingu ameifanya kuwa ni jengo. Wa anzala minas samai maan, na anateremsha kutoka mbinguni maji. Kazi za Allah subhanahu wa ta'ala anazozifanya. Wa anzala minas samai maan, na ameteremsha kutoka mbinguni maji. Fa akhraja bihi, akatoa kupitia maji hayo, minas thamarat, katika matunda mbalimbali. Allah ameleta maji, wewe angalia kazi unayofanya, unachimba chini alafu unatupa indi kavu, eti hii ndo sababu ya wewe kupata riziki ya mwakani. Basi unachimba chini unatupa indi kavu, umeelewa? Hivi sababu hii itakutosha wewe ule kwa kazi hii uliofanya? Basi ndo zawadi yako wewe, utapata gunia 12, ndo zawadi hiyo, kwa sababu umechimba chini umetupa indi kavu. Basi lau kama ingekuwa ni kwa nguvu zetu usingekula walau kitu, wallahi wa rabbi, usingekula kitu, sio? Ena, kwa nini? Kwanza hindi lishakauka la mwaka jana lishakauka, si ndio?
Lishakuwa kavu. Alafu unachimba chini, unalifikia chini. Chini ni sehemu ya kuzika, hakuna hewa, hakuna kitu. Unalifikia kule chini, unafikia na udongo kabisa. Alafu porini, alafu unarudi zako kwako, unakwenda kufurahi huko na maisha. Kule ushafikia kitu chini. Eti kile ulichofikia unategemea mwakani ndio upate chakula. Nani anayefanya ile kazi sasa kule chini kuondosha majani, matawi, akainyanyua, akaipasua ardhi, ikaanza kuchanua, akaleta tena mtoto pembeni, akaleta majani. Hivi kwenye lile hindi lilotupa chini kulikuwa na majani? Kulikuwa na kigunzi. Alafu litupa moja, lile moja linaotesha kigunzi, yanatoka mengine kama 40, 80, 20. Nani anayefanya hizi kazi? Ni Allahu tabaraka wa taala. Kwa hiyo fa akhraja bihi min ath-thamarat, akatoa kwa mvua hiyo mimea, kaleta mvua. Kwa hiyo hata makafiri wanajua kwamba mvua Allah, yani Allah akileta mvua ndio watu wanapata chakula. Ndio maana mvua ikiwa tabu na wamepanda tuna wakilalamika kila mtu, da, mvua mwaka huu, mvua mwaka huu shida kweli, mvua mwaka huu. La, kumbe nyinyi wenyewe hamwezi bwana, lazima mumtegemee Allah. Sasa kwa nini mumchi? Allahu musta'an. Kwa hiyo anatoa vitu kama hivyo, rizqan lakum, ni riziki kwenu, anakupeni riziki. Fala taj'alu lillahi andada, basi ikiwa Allah ndiye anayefanya hivi, fala taj'alu lillahi andada, basi msimfanyie Allah washirika, msimwekee Allah washirika miungu mingine mkawa mnaiabudu hiyo. Wa antum ta'lamun, hali ya kuwa nyinyi mnajua kwamba Allah ndiye anayefanya hivyo, ndiye anayeleta mvua, kupitia mvua ukavuna eka 7, eka 8, eka 9. Ikiwa mnajua kwamba Allah ndiye anayefanya hivyo, basi msimwekee washirika miungu mingine. Wa antum ta'lamun, hali ya kuwa mnajua. Umeelewa eh? Kwa haki ni zake Allah tabaraka wa taala. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, amesema al-Allama Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, al-khaliqu li hadhihi al-ashya, muumbaji wa vitu hivi, yani kwa maana vitu gani vilivyotajwa katika aya hii na vinginevyo, as-samawatu wal ardu, si ndio? Al-lailu wan-nahar, si ndio? Al-shamsu wal-qamar na vinginevyo. Muumbaji wa vitu hivi, Ibn Kathir anasema huwa almustahiqu lilibada, yeye ndiye mwenye kustahiki kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo kama unachonga sanamu ukaliabudu, basi sanamu limekuja limekuta mbingu na ardhi, na wewe pia limekukuta, halijakuumba. Ukitengeneza mti, ule mti aliyoupanda ulimkuta, hajauumba yeye, ule mti haujamuumba aliyoupanda, bali aliyoupanda ndo yeye ndo anasema huu mti mimi ndo niliupanda huu mti, maana yeye ndo mwenye. Umeelewa eh? Kwa hiyo yule aliyeupanda mti haujamuumba, bali hata watakaokuja baadaye pia haijaumba mti. Watu wakiabudia labda sanamu, fundi seremala aliyochonga lile sanamu ndio kalitengeneza, wala sanamu halijamtengeneza fundi seremala. Sasa kwa nini watu wasumbuka kwenye mambo kama haya? Watu wavaa katika nani wao, mara vitu gani, wengine kadha kadha hadha. Kwa hiyo lazima watu waabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo muumbaji wa vitu hivi huwa almustahiqu lilibada, yeye ndiye mwenye kustahiki kwa jambo la ibada. Kwa hiyo hatakiwi kuabudiwa yeyote yule isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko sawa eh? Naam. Kwa mpaka kufika hapo tunakuwa tumefika mwisho katika darasa la leo, na Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha tutaendelea tena katika siku nyingine. Kwa hiyo katika darasa inayofuata naktafi bihadha alqadr wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.